السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Rasul alayhi salatu wassalam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kwa lengo maalum. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kuwa alimuumba mwanadamu kwa lengo la kumwabudu yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume alayhi salatu wassalam, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha vitabu, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alfardisha jihad, kadhalika ulisimama ugomvi baina ya wanadamu na mitume alayhi salatu wassalam kwa sababu ya tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akateremsha vitabu, Allah akawapeleka mitume, Allah akafaradhisha jihad. Mitume alayhi salatu wassalam iliingia katika magomvi pamoja na wale waliotumilizwa kwayo kwa sababu ya tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuwaita watu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee, lakini kadhalika kwa sababu ya kuwakataza wanadamu, kuwakataza jambo ambalo ni baya, dhambi ambayo ni mbaya kuliko dhambi zote, nayo ni dhambi ya shirki. Hakika shirki ni dhambi kubwa. Shirki ni dhulma anayodhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchukuliwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala akapewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anayanukuu maneno ya Luqman alipokuwa akimpa mawaidha mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ewe kijana wangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika shirki ni dhulma kubwa. Shirki ni dhulma kubwa kwa sababu al-makhluq, kiumbe anamdhulumu al-khaliq, anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kuchukua haki za Allah subhanahu wa ta'ala akampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirk ni kujalia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, msawa, au aliyekuwa na daraja ya sawa au haki sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Watazungumza wale walioabudu masanamu, walioabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walioabudu mawe, walioabudu makaburi, walioabudu amwat, walioabudu mitume, walioabudu malaika. Watasema tallahi, tuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, in kunna la fi dhalalin mubin, hakika yetu sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi. Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale tulipokupeni haki sawa. Idh nusawikum, at-taswiya, kumweka sawa, kumpa haki sawa, kumpa daraja sawa. Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale tulipokuwekeni sawa daraja yenu au tukakupeni haki ambazo ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukakufanyeni nyinyi nanyi mna haki sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya watayasema wale waliomwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watayasema haya wakiwa wameingia katika moto wa Jahannam. Nas'alullah salamata al-afia. Ibadallah, shirki ni kujalia nid, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika mwenza katika yale mambo ambayo ni khasais za Allah subhanahu wa ta'ala, katika rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio Rabbul Alamin, ndio muumba, Allah ndio mmiliki, Allah ndio mudabbir, ndiye anayetasarrafu ulimwengu. Allah pekee ndio mwenye kuumba, Allah pekee ndiye mmiliki wa kila mnachokiona katika huu ulimwengu. Mmiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeendesha, ndiye anayedabbir kila kitu. Ukamshirikisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia, katika haki hii ya ulezi, umiliki, uumbaji, utoaji riziki, uletaji mvua, uletaji ukame na mengineyo, ukamshirikisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini kwamba yupo anayeweza kuhuisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini yupo ambaye anaweza kutoa riziki asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini yupo anayeweza kuleta mvua asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini yupo anayeweza kuendesha akatasarraf katika ulimwengu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umemjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, umemjalia nid katika jambo la rububia. Kadhalika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika uluhia, katika ibada, ukazichukua ibada ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukachukua ibada ukazisarrifu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki katika ibada, shirki katika uluhia. Ibada zote ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadua, kama vile dua. Dua ni ibada, yatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Tusiwaombe maiti, tusiwaombe wafu, tusiombe masanamu, tusiombe mawe, tusiombe asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ameeleza katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amesema Mola wenu, waqala rabbukum, amesema Mola wenu, niombeni mimi nitakujibuni. Hakika wale wanaofanya kibri katika ibada yangu hii ya dua wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Dua ni ibada, ukaichukua ibada hii ya dua ukampa asiyokuwa Allah, ukaielekeza kwa asiyokuwa Allah, ukaomba mzimu, ukaomba mait, ukamuomba wali, ukamuomba sayyid, ukamuomba rasul alayhi salatu wassalam, ni shirki billah, kwa sababu ibada dua ni ibada, na ibada zote ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja ni ibada, atakayechinja kwa asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya shirk. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la, waambie hakika sala yangu Sala zangu, vichinjwa vyangu, uhai wangu na kufa kwangu lillahi rabbil alamin, la sharika la. Allah hana mshirika katika haya. Ibadallah, hakika kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala niddan, mwenza, mshirika katika ibada ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote, ni dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Kadhalik kujalia mwenza na mshirika katika sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa zinazolingana na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni shirki katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakika yoyote anayetazama kwa jicho la kuzingatia, kwa jicho la dini, anaona hali halisi ya jamii yetu. Jamii kwa kiasi kikubwa imeingia katika fitna ya shirki, na haya wameyaona ahlul ilm muda mrefu kabisa. Ulimwengu umekengeuka kwa kiasi kikubwa kuingia katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu wengi kwa hakika hawajui hakika ya dhambi hii ya shirki na ubaya wake. Lakini tazameni asili ya dhambi ya shirki. Asili ya dhambi ya shirki ni kuwatukuza watu wema. Sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka Nuh alayhi salam kwa watu wake ni kwa sababu watu wake walichupa mipaka kwa wale mabwana watano. Waqalu la tadharunna alihatakum la tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Anasema Abdullah ibn Abbas, haya ni majina ya watu wema watano. Walipokufa watu hawa katika ile jamii ya Nuh, kabla Nuhu hajapewa utume, Shaitan alikuja akawapa wasiwasi. Faauha ilayhim ash-shaytan an ansibu fi majalisihim allati kanu yajlisuna ansaba, hembu wekeni katika zile majalisi zao hawa mabwana watano, hembu wekeni mapicha yao au masanamu yanayofanana na hawa mabwana. Watu wakaeka. Anaeleza Abdullah bin Abbas, hawakuabudiwa mabwana hawa watano katika wakati ule. Zama zikapita, elimu ikaondoka, elimu ikapotea katika mujtamaa. Shetani akaja tena akawaambia, mnaona hawa mabwana watano, kwa maana haya masanamu yao, hawa walikuwa ni watu wema, hayakutengenezwa haya masanamu isipokuwa hawa walikuwa wana baraka, wana vitu hawa, wana karama, wana mambo hawa, kama maneno ambayo tunayasikia kwa baadhi ya watu. Watu wakaanza kuwaelekea kutaka baraka kupitia, mwisho wakawafanya ni aliha, wakawaabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndio akamtuma Nuhu alayhi salam, nenda ukawarudisha katika umma. Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa wote wapo katika shirki. Anaeleza Abdullah ibn Abbas, zimepita karne 10 haabudiwi katika ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shirki. Na shirki ilianza hapo, kwa sababu au chanzo cha shirki ni ghuluu fi salihin, ni kuchupa mipaka kwa wale watu wema. Watu walichupa mipaka ya kuwatukuza watu wema, hususan baada ya kufa, wakawaekea masanamu, wakaekea mapicha, wakatukuza makaburi yao, mwishowe wakawa wanaabudu. Hii ndo asli ya shirki. Ibadallah, yapasa kila Muislamu atanabah, kila Muislamu yapasa azingatie shirki ni dhambi mbaya sana. Na Muislamu kwa nini hana haki ya kuijua shirki? Kwa nini Muislamu hatilii umuhimu dhambi hii ya shirki, hali ya kuwa Muislamu huyu ana uwezo au itafikia wakati ameswali swala miaka 50, amefunga miaka 50, ametoa sadaka, ametoa zaka, lakini akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anabatilisha matendo yake yote. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wala takunanna minal khasirin. Tumekupa wahai wewe Muhammad na tumewapa wahai mitume yote iliyopita. Ikiwa utafanya shirk, al-khitab ila nabi alayhi salatu wassalam, ibadallah, Allah mazungumzo haya anamuelekezea Rasul alayhi salatu wassalam, la in asharakta, ikiwa utafanya shirki, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yatabatilika, wala takunanna minal khasirin, na wewe akhira Muhammad utakuwa ni katika waliokula hasara ikiwa utafanya shirki. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah anazungumza kuhusiana na al-anbiya, lau wangelifanya shirki hao mitume, la habita anhum ma kanu ya'malun, yengelibatilika yote waliokuwa wakiyatenda. Ibadallah, hakika shirki ni dhambi mbaya. Swala za miaka 50 zaweza batilika, sala za miaka 60 zinabatilika kwa sababu ya kufanya shirki. Ni kwa nini Muislamu hana wakati wa kusoma akaijua shirki, akajua ubaya wa shirki, akajua kwanza maana ya shirki, akajua ubaya wa shirki, akajua madhahir na anwaa, yale mambo ambayo haya au jambo hili ni shirki, kufanya hivi ni shirki. Haya mambo yanahitajia ilmu. Muislamu ahitajia asome, ajue kwamba kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya vile na vile ni shirki, na jambo hili nikilifanya, sala zangu, funga zangu, sadaka zangu, wema wangu kwa wazazi wangu wawili, yote yamebatilika. Ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja shirki kwa ubaya na ametaja matokeo au natija au malipo ya wale watakofanya shirki katika aya nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika si vinginevyo, au hakika ya jambo ilivyo, innahu man yushrik billah, hakika ya jambo, hakika ya uhalisia na mambo yalivyo, man yushrik billah, yoyote atakaye mshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia mtu huyo pepo, wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake na makazi yake mtu huyo ni motoni, wa ma lidh-dhalimina min ansar, na washirikina, wa ma lidh-dhalimin, wameitwa adh-dhalimun kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, wa ma lidh-dhalimina min ansar, madhalim washirikina hawatopata wa kuwatetea na wa kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa Allah hatosamehe yaum al-qiyama dhambi ya shirk, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe dhambi iliyokuwa duni, wa yaghfiru ma duna dhalik, dhambi ambayo ni duni ya shirk, kwa maana iko chini ya shirk, liman yasha, kwa anayemtaka. Huko kusamehewa dhambi isiyokuwa shirki, liman yasha, kwa yule amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini atakayekufa katika huu ulimwengu hakutubia dhambi ya shirki, basi hawezi kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo atakaa motoni milele. Nasallallahu salamata wal afia. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu zanguni, Hakika mitume alayhi wassalatu wassalam, kauli mbiu ya da'wa yao na jambo la mwanzo kabisa waliokuwa wakiwaita watu na kuwalingania watu na kuwaamrisha watu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la mwanzo waliokuwa wakikataza watu na kuwatahadharisha watu ni shirki billah. Katika surat al-A'raf ukisoma utaziona aya, mitume ilikuwa ikisema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Mitume ilikuwa ikiwaambia watu wake, enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna wa kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hakika tumepeleka katika kila umma rasul, mtume. Mtume huyu awaambie watu wake ya kuwa muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mjiepushe na kumwabudu taghut. Jiepusheni na taghut, nao ni ibada ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume ilifanya kazi hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaayidi mitume kwa kuwateremshia vitabu ili wawatoe watu katika shirki, wawarudishe katika tauhid, wawarudishe katika lengo waliloumbiwa. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amefardisha jihad, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Pigana nao, pambana nao, jihad, qital, ili isipatikane fitna kwa maana ya shirki, na dini yote iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alifanya kazi ya kuwaita watu katika tauhid. Mtume alikataza shirki umri wake wote. Ndugu zanguni, shirki imedharauliwa katika mujtamaa huu tunaoishi, na ni wajibu wetu kusimama kuwaita watu katika tauhid. Ni wajibu wetu kusimama kuwatahadharisha watu na kuwakataza watu na shirki kwa zile sura zake na madhahiri yake. Kazi hii waliifanya ulama. Mfano al-Imam al-Allama al-Muhaddith Muhammad bin Ismail bin Salah bin al-Amir as-Sana'ani aliyezaliwa mwaka 1109, ameandika kitabu kinachoitwa Tathiru al-I'tiqad an Adran ash-Shirk wal-Ilhad. Al-Imam as-Sana'ani ameeleza katika mukaddima wa kitabu hichi, iliwajibika kwake na ilikuwa ni faradhi aini kwake kuandika kitabu hichi kwa yale aliyoyajua na akayaona katika miji mbalimbali ya Sham, ya Yaman, ya Tihama na kadha. Akaorodhesha baadhi ya miji aliyoyaona, akalitaja jambo ambalo ndio shirki imedhihiri katika wakati wake. Akasema nimeona sawadul a'zam, kundi kubwa la watu wamejalia ibada ya makaburi, kundi kubwa la watu nyoyo zao zimefungamana na kuadhimisha makaburi. Jambo hili lilidhihiri katika wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kadhalika amezaliwa Sheikh mwaka 1115 Hijria. Tofauti yake na al-Imam As-San'ani mwenye Subul Salam ambaye nimemtaja ni miaka 6 kwa kuzaliwa. Huyu alikuwa Hijaz, huyu alikuwa Yaman. Na mnafahamu Muhammad bin Ismail As-San'ani ameandika abiyat za kumsifu na kuiunga da'wa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Maulama hawa nimetoa mifano katika wakati walioishi, walikutana na hii dhahira ya watu kutukuza makaburi, watu kwenda kwenye makaburi na kutaja haja zao, watu kuona wanaweza kutatuliwa matatizo yao, wanaweza kupata manfaa kwa kupitia maiti waliokufa. Al-Imamu Ibn Taymiyyah Ana kitabu risala, kama nitakuwa sijakosea, kinaitwa Al-Ahya'u Yastaghithuna bil Amwat. Anwani ya kitabu hichi, kama anashangaa waliokuwa hai wataka msaada kwa waliokufa. Yani wewe uko hai, inawezekana kuna jambo waweza kujisaidia wewe, ukenda mbio ukakimbia, lakini wataka msaada kwa ambaye kashakufa na wala roho yake haiko pale kwenye kaburi. Inawezekana kile kiwiliwili kishaoza kabisa, ni mchanga na roho haipo pale, wala huijui roho yake ipo katika iliyin au ipo katika sijini, wala hujui. Hujui kama ni mwema yuko peponi kwa maana roho yake inaneemeka, wala hujui kama yuko motoni anaadhibiwa. Lakini wewe uliokuwa hai watoka wenda pale wataja haja zako. Hili jambo lilidhihiri katika wakati wa imma hawa, na si katika wakati huu tu, ni mambo yanatokea yanadhihiri katika baadhi ya miji na baadhi ya nyakati. Maulama hawa walifanya kazi, waliandika vitabu mbalimbali. Al-Imam Shawkani ana kitabu maalum, Al-Imam Shawkani As-San'ani kadhalika ana kitabu maalum cha kueleza uharamu wa kuyanyanyua na kuyajengea makaburi. Kadhalika amezaliwa katika nchi ya Yaman, pia ameyakuta mambo haya. Kama sitasahau, amezaliwa mwaka 1172 Hijiria. Ni mdogo kwa Al-Imam San'ani, Al-Imam Shawkani, lakini aliandika kitabu maalum kwa ajili ya kuyakemea mambo haya na kuwatahadharisha watu. Ndugu zanguni, khutba hii insha Allah Taala, na hili nalizungumza na nitamuomba sahibu dar, nitaendelea nayo, na lengo langu nataka kufikia katika kueleza shirki inayopatikana katika kuyatukuza makaburi. Hili jambo tunaliona katika miji mbalimbali. Kenda katika miji kama ya Kilwa, kuna makaburi ya watu wanaadhimishwa kila mwaka, watu wana ziara za kwenda huko, kina Shadhili si wanaitwa. Katika miji ya pwani yetu hii ya Tanganyika, maeneo ya Pangani, maeneo ya Tanga, tunaziona hizi dhahira, watu wanakufa, wanachukuliwa, wanawekwa mbele ya misikiti. Msikiti mbele umejengewa kijumba, ndio kazikwa yule maiti. Kuna kufuli, na kuna wakati watu wafungua waingia kwa ndani, na tuna ushahidi watu waendalalamika, shekhe toka ufe, hali mbaya, tumegawanyika, tumegombana, wengine wamefungua markazi nyingine na watu walalamika kwa shekhe. Shekhe ashakufa miaka 30 iliyopita, 20, watu walalamika, wamlalamikia shekhe. Haya yako. Ukenda miji ya Kimombasa huko Lamu, ndio usiseme, ukiukuta msikiti hauna kaburi basi nadra. Kila msikiti una makaburi mbele, watu wachukuliwa wajawekwa mbele ya misikiti, na kuna makaburi maalumu yamejengiwa makuba, yana maguo ya rangi ya kijani, na pana walinzi, ukitaka kuingia walipia. Hizi dhahira ziko, lakini msukumo ulionipelekea kuingia mada hii ni maneno ya bwana mmoja ambaye nitakuja kuyataja vizuri, aliyokuwa amesuhubiana na watu na akalizuru kaburi la Sheikh Sumaiti, kwa alivyosema liko mbele ya msikiti wa Ijumaa, sijui kama ni Malindi hapo Zanzibar, lakini ile video yake ipo na hutuba inayofuata biidhnillahi ta'ala, Allah akiniafikisha kama itakuwa ni ijayo, lakini hii ni ahadi na nitaomba, japokuwa napewa hizi hutuba, lakini nitaomba niendelee. Maneno yake ni maneno ya hatari, yamerushwa katika mitandao na watu wameyasikia. Huyo ambaye ni mjukuu wa Sheikh Abdullah Saleh Farsy, nitakuja kumtaja na maneno yake. Amezuru kabri la Sheikh Sumait na akawaeleza watu kwamba yeye, nitakuja kueleza nassan, yani harfian haya maneno, lakini madhumuni yake alikuwa hajawahi kufanya umra mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo akatoka huko akaja pale kaburini.
Kwa Sheikh Sumait, akaieleza haja yake. Baada ya pale jioni akahudhuria futari. Kwenye futari akatokea mtu akamuuliza, ushawahi kufanya umra? Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Akasema bado. Leti passport. Anasema safari ya umra ikawadia, akaenda umra, akaenda mpaka Ethiopia, akapanda pale Saudia Airline, akaenda mpaka zake Makka, Madina, akazuru kabri ya Bwana Mtume, akatoka hapo akaenda Makka, hakulala Makka wala Madina. Anasema ni safari ya ajabu, nilipokelewa na mtu mrefu. Alafu mwisho akawaambia vijana, mkiwa nyie vijana wale ambao wapo pale kwenye kaburi, sababu ni video unaona, mkiwa na matatizo njooni, nyinyi mna matatizo mengi. Tena ukisimama hapa unawapata watatu, yani kwa sababu ile makaburi yaonekana yako zaidi ya moja. Haya maneno ni maneno yanaumiza kwa mtu mwenye imani. Kuona katika wakati huu atokea mtu babu yake Sheikh Abdullah Saleh Farsy, bila shaka pamoja na mapungufu aliyokuwa nayo, lakini alitetea sunna na hakuwa na itikadi hiyo, na ameandika kitabu Bid'a, kitafuteni cha Sheikh Abdullah Saleh Farsy, akipinga bid'a nyingi, na ndio sababu ya kufukuzwa Unguja. Atokea mtu anaeleza kwamba kaweza kufanya umra kwa sababu ya kuja pale kwenye kaburi, akataja haja zake. Katika wakati huu miji na watu wamesoma, miji na watu mashekhe, hatuwezi kukubali. Katokea mtu ni safihi na kuambia watu njooni mkiwa na matatizo. Sasa huyu tutamuendelezea silsila yake. Na yuko mwingine shekhe mmoja nadhani wa Kichangani ameongea siku nyingi, pia tutamuambatanisha maneno yake biidhnillahi taala, kwa sababu inaonekana sasa watu wanataka kurudisha umma katika shirki ya kuabudu makaburi. Mtume anatuambia tukiwa na haja zetu tumuombe Allah. Anamwambia Ibn Abbas, fa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Mtume atuambia hivi, Mtume atuambia aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, mtu anakuwa karibu na Mola wake pale anapokuwa amesujudu. Fa akthiru du'a, pale ndo zidishani dua. Atokea mtu aambia watu mko na matatizo njooni kaburini. Hatuwezi kukubali biidhnillahi ta'ala, na tutakuwa tayari kwa nafsi zetu na familia zetu kutukanwa na kubezwa, na ikiwezekana labda kuchongewa kwenye serikali, sababu inawezekana watu wengine wanajaha katika serikali, lakini tuko tayari kwa hilo, lakini tutapambana na watu wa design hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.